Rambirambi zake kufuatia mauaji ya Kasisi Allois Cheruiyot Bett aliyeuawa kwa kupigwa risasi Alhamisi na watu wanaodaiwa kuwa majangili katika kijiji cha Kibatile katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba shule za msingi 54 na 19 za upili katika eneo la Kerio Valley zimefungwa sasa kufuatia misururu ya mashambulizi ya kijangili yakiwemo mauaji ya padri huyo.
Siku moja baada ya kuuawa kwa kasisi wa kanisa la Kikatoliki parokia ya St. Mathias Lumumba Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Rais William Ruto ametoa rambirambi zake huku akimwomboleza padre huyo. Akitoa rambirambi zake kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, Rais Ruto alimkumbuka Padre Allois kama kiongozi mwenye imani ambaye alitoa motisha kwa kizazi. Aidha, Rais William Ruto aliapa kuhakikisha waliomuua kasisi huyo wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo. Aidha, naibu inspekta jenerali wa polisi David Lagat amekemea vikali mauaji ya padre huyo huku akisema kuwa idara ya polisi ya kitaifa inaendeleza uchunguzi wa mauaji ya padre huyo. Lagat aliendelea na kuapa kuwa idara ya polisi itaendelea kumenyana na majangili wanaosababisha ukosefu wa amani katika bonde la Ufa na kuhakikisha waliofanya mauaji ya Padre Allois wamekamatwa.
To really console and to comfort and to eulogize the passing on or the killing of the priest in the North Rift. And I want to tell you for sure, the North Rift has been quiet, and it is really quiet, other than those few criminals that decided to kill that particular priest. And I want to say that massive efforts are in place right now to look for these very few criminals that are disturbing the peaceful ecosystem in the North Rift.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika bonde la Ufa kufuatia mauaji ya padre huyo na kusababisha kufungwa kwa shule za msingi na upili baada ya muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri yani KUPPET na chama cha walimu nchini almaarufu KNUT kuagiza walimu katika sehemu hizo kuondoka mara moja kufuatia visa vya mashambulizi ya majangili ya mara kwa mara.
Na hapa KUPPET sisi tumekubaliana mashule zote zifanyiwe nini? Zifungwe. Na hatutarejelea mambo kama haya mpaka serikali kuu wakuje, na tunamwomba rais hata yeye mwenyewe sisi.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.